Tuko ndani ya uwanja wa Benjamin Mkapa, uwanja ambao kesho inshallah utatumika kwenye mechi ya kihistoria, mechi ya nusu fainali ya kombe la shirikisho la CAF kati ya Young Africans dhidi ya Marumo Gallants. Tutazungumza tukiwa ndani ya uwanja huu kwa maana ya kuwaonyesha Watanzania, wapenzi, mashabiki na wanachama Young Africans ubora na uzuri wa uwanja wetu, na uwanja huu unakwenda kuipokea mechi kubwa ya kihistoria. Lengo la kuzungumza hapa ni kutaka kuwaonyesha Watanzania tuna kiwanja kizuri ambacho sisi na nyie tuna jukumu la kukilinda. Hapa katikati mmesikia taarifa kutoka CAF, Young Africans tukipigwa faini kwa sababu ya matumizi ya mafataki, moshi, zile smokes na zile laser, kwa maana ya ile mianga, ile mwanga ambao huwa anapigwa mchezaji machoni. Wote mnafahamu hiyo mwanga ambao huwa unatumika kwenye football kwa ajili ya kumulika mchezaji wa timu pinzani kwenye uso wake. Sasa hili jambo kwa mujibu wa taratibu za CAF na maelekezo yao ni jambo ambalo halitakiwi. Young Africans tayari tumepigwa fine kwa kosa hilo. Hatua inayofuatia baada ya kupigwa fine, kama tutalirudia jambo hilo, uwanja huu rasmi sasa utafungiwa, mechi zichezwe bila mashabiki. Sasa hili ni jambo ambalo litakwenda kuathiri timu, lakini kwa ukubwa wake litaathiri mashabiki, maelfu ya mashabiki ambao tuko nao hapa Tanzania ambao wanapenda kusupport timu zetu. Niko hapa kuwaomba mashabiki wa Young Africans na Watanzania ambao mtakuja kesho hapa kwenye uwanja wa Benjamin Mkapa, tuje tukiwa wastaarabu, kwa sababu kosa utakaolifanya litaiathiri timu yako, lakini pia itakuathiri wewe mshabiki wa mpira, kwa sababu huenda timu yao kaenda hatua ya fainali inshallah, alafu fainali hapa ikachezwa bila mashabiki. Imagine mechi kubwa kama hiyo, mechi ya kihistoria ikapigwa kwenye ardhi yako, alafu mashabiki mmezuiliwa kuja uwanjani. Kwa hiyo niwaombe kesho tubebe ngoma zetu, tubebe filimbi zetu, tuje tucheze kwa aina yetu ya kipekee ambayo tuko nayo, tusiige taratibu au useme utamaduni wa wenzetu kwa maana ya kuwasha haya mamoshi, kuwasha mafataki. Tuache taratibu kwa sababu athari yake ni kwa club, lakini pia ni athari ambayo itatukumba sisi mashabiki kwa kushindwa kuja kuisupport timu yetu. Kwa hiyo nawaomba sana kesho tuje Benjamin Mkapa, lakini tuje tukiwa wastaarabu kwa ajili ya kusherehekea na kushangilia kwa dakika 90 tukicheza na kuimba bila kufanya vitendo vyovyote ambavyo sivyo vya kiungwana kwenye michezo.
Okay, sawa. Kwa maana hiyo umewaambia mashabiki waache utaratibu ambao walikuwa wanautumia mwanzo, ambao wao walikuwa wanauona unafaa kwa upande wao. Ni utaratibu ambao wewe sasa kama afisa habari wa Young Africans unashauri mashabiki wa Young Africans waishangilie timu yao pale ambapo itapokuwa inacheza katika dimba hili la Benjamin Mkapa, tofauti na ambavyo wewe umewaambia.
Swali zuri. Utaratibu ambao Young Africans tuko nao toka kwenye historia yetu, sisi ni watu ambao tukija hapa huwa tunapiga ngoma zetu, tunasherehekea. Tuna vikundi tofauti tofauti vya Young Africans ambavyo vinatoka kwenye matawi yetu, ambao kila tawi kwenye mechi mkiangalia huwa zinakuja na ngoma zake uwanjani kwa ajili ya kusherehekea. Tayari tuna wimbo wetu wa taifa wa kuuimba kwenye michezo hii ya CAF. Wimbo wetu wa Kivumbi na Jasho tutauimba tena kesho inshallah, timu zikiwa zinatoka kuingia uwanjani. Lakini baada ya hapo tuendelee kupiga ngoma zetu. Tuko na kikundi chetu cha Nyuki wa Kijinjano ambacho kinatuongoza vizuri kwenye kushangilia. Tukitumie kile kikundi kwenye kufata namna nzuri ya kushangilia. Ukiona kule ni mbali, basi hapo mlipo kwenye kikundi chako ambacho mmekaa, pigeni ngoma yenu, chezeni, sherehekeeni. Kocha wetu leo Profesa Nabi amegusia kwamba ni mchezo mgumu, ni mchezo wa nusu fainali, anahitaji nguvu ya mashabiki kutoka dakika ya kwanza mpaka dakika ya 90. Kwa maana hata katika nyakati ambazo tunakuwa hatuna mpira, nyakati ambazo wapinzani wanaonekana kucheza vizuri kuliko sisi, ndiyo moment wachezaji wanawahitaji sana mashabiki. Sisi tunafuatilia mechi hizi za CAF Champions League na Confederation. Nafikiri mnaona mkienda kwenye timu za kaskazini, moment ambako mnapoteza mpira nyie wageni, basi uwanja mzima huwa unazomea. Uwanja mzima mnasikia miruzi inapigwa mingi. Hivyo ndio tunataka tufanye sisi siku ya kesho, kwa maana ya kuhakikisha wakiwa na mpira wapinzani wetu tuwazomee. Kuna watu wamezomewa kutoka Mtwara mpaka Dar es Salaam. Hili nilikuwa kusahau. Hawa ambao mlikuwa na uwezo wa kuzomea watu kutoka Mtwara mpaka Dar es Salaam, tunaomba pia kesho mje mtusaidie kuzomea watu kwa dakika 90. Unajua umbali wa Mtwara Dar es Salaam unafanana na umbali wa dakika 90. Kwa hiyo tunaomba pia Wale ambao mna hicho kipaji cha kuzomea watu kutoka Mtwara mpaka Dar, kesho pia mje mtusaidie kuwazomea Marumo kwa dakika 90. Yaani wasipoe. Tuhakikishe tunawazomea, tukipata mpira mnaishangilia Young Africans, na inshallah tutakwenda kuandika historia kuileta mechi ya fainali kwenye uwanja huu, na fainali ikija uwanja huu mashabiki watakuwa pata nafasi ya kuja kuweka historia zao.
Na vipi status ya Twenzetu kwa Madiba kupitia Clouds, lakini pia na vyombo vingine ambavyo vipo hapa?
Yes, ni program ambayo so far inafanya vizuri. Tuna washindi 7 kama sikosei mpaka sasa hivi, na idadi ni washindi 10. Tunaamini kabisa mpaka kufikia siku ya tarehe 10, kwa maana ya siku ya kesho, tutakuwa tumeshapata idadi kamili ya hao washindi ambao tunawahitaji. Leo tutatoa mshindi mmoja, alafu kesho tukatoa washindi wawili kwa mujibu wa ratiba tulizopanga. Kama hazitabadilika maana yake tutasalia hapo. Kwa hiyo niwaambie mashabiki wa Young Africans pia fursa hii ambayo nimeipata tuendelee kushiriki, kwa sababu ni lifetime experience. Unapata nafasi hii ya kusafiri na timu yako pamoja, unakwenda kukaa nao pamoja, unakwenda pia kutetema angani shekhe, unakwenda kutetema kwenye ardhi ya ugenini. Kwa hiyo niwaambie mashabiki wa Young Africans tutumie fursa vizuri kwa ajili ya siku kucheza Twenzetu kwa Madiba. Maswali yameisha? Haya, asanteni sana.
Tunahitaji kuwa sehemu ya historia kubwa katika klabu yetu ya Yanga Afrika na Tanzania na kwa Afrika kwa ujumla. Tunaamini kesho ni mchezo mgumu, lakini tumejiandaa vizuri kuhakikisha mchezo kesho tunashinda na pia maandalizi yote tumekamilika. Asante.
Kwa jina naitwa Athman Kinyandu kutoka TBC. Natacha umekiri wazi umuhimu wa mchezo huu, lakini kwenye mchezo uliopita matokeo hayakupatikana isipokuwa kupata nafasi ya kufuzu. Nini mnazungumza kama wachezaji kuelekea mchezo huu?
Asante. Sisi kama wachezaji tunazungumza mechi ya kesho ni lazima tupate matokeo katika uwanja wa nyumbani ili tupe confidence ya kwenda kupata matokeo mechi inayofuata. Ni hilo tu.
Kwa majina naitwa Sostenes Ndunguru, natoka GMT Online TV. Umetaja mwisho yote wachezaji ndio watu ambao mnabeba jukumu la dakika 90. Kuelekea game ya kesho kama wachezaji, kwanza baada ya mazoezi na kukaa kwenye vikundi vyenu nyinyi kama wachezaji mnazungumza nini? Lakini pili, mna ujumbe gani kuambia Watanzania ambao wanatamani kuona timu ya Tanzania inafuzu finali ya shirikisho?
Hilo swali la kwanza nishajibu aliuliza mara kwanza. Hilo la pili, natamani Tanzania iwe sehemu ya historia katika mashindano.
Pousse pour le pressing et ils sont un élément qui aide dans l'aspect même tactique. Ouais. Je voudrais leur dire de rester patient. Le match va être très très difficile. Très difficile. Je parle réaliste, je ne veux pas donner des rêves comme ça parce que notre adversaire est un très bon adversaire. Il va avoir des moments forts. Espérons que dans nos moments forts, on sera marqué. Mais il y aura aussi des moments difficiles. Il ne doit pas paniquer. Et il ne doit pas se décourager. Au moment où on n'est pas bien, où l'adversaire prend l'avantage du jeu, c'est à ce moment-là qu'il faut donner le temps et encourager les joueurs. Et ne pas